Habari zenu, ninaitwa Rosie, karibuni Pedals and Roses Stories. Siku ya leo nimeona bora nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba huwa namshukuru kila siku. Hakuna muda ambao nimesahau kumshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Lakini leo naona nimshukuru kipekee kabisa. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu, kwa uhai na kwa uzima ambao amenijalia. Ee Mungu, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha. Hata kama nina changamoto za afya, lakini bado ninakushukuru. Ninazidi kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa msaada wa madaktari ambao wananiangalia vizuri, wauguzi pamoja na wataalamu wote wa afya na wafamasia. Ninakushukuru pia kwa dawa ambazo ninazitumia. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu umeweza kuzibariki dawa hizi na zimeweza kufanya kazi mwilini vizuri. Ninazidi kukushukuru Mwenyezi Mungu. Sina cha kukupa, sina cha kukulipa, bali na kunyooshea mikono na ninasema sifa na utukufu ni kwako wewe Mungu muumba wangu, muweza wa yote, muweza wa kila kitu. Ninakushukuru kwa nguvu na afya ambayo unaendelea kunipa. Changamoto zote za afya mi kwangu zote nimeziweka pembeni. Ninakushukuru kwa tiba na dawa ninazozitumia. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia familia, marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaonizunguka, wale wote wenye mapenzi mema ambao wameendelea kunisaidia, kunishika mkono na kusimama na mimi. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Mungu, ninazidi kukushukuru kwa kunijalia matumaini katika maisha yangu au katika safari hii ya kuishi na VVU. Asante sana Mwenyezi Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru katika kila jambo. Ninakushukuru kwa yote. Ninakushukuru kwa mazuri, ninakushukuru pia kwa changamoto. Kwa sababu maisha bila changamoto hakuna maisha ya aina hiyo. Hata ambaye hana changamoto za afya basi anaweza kuwa